Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, jana kulikuwa kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League ambapo ulivikutanisha vilabu vya Simba ambapo alikuwa mwenyeji akimkaribisha Geita Gold kwenye uwanja wa Chamazi, ambapo mchezo huo ulitamatika kwa klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Mabao ya Simba yaliwekwa kimiani na kijana Ladack Chasambi akiingia kimiani mara mbili, lakini mabao mengine mawili yaliwekwa na Godfather wa Bujumbura, ama unaweza kumuita Saido Ntibazonkiza Antibiotic, ambaye kwenye goli lake la kwanza baada ya kufunga alionekana akisujudu, lakini baada ya kufunga bao la pili ambalo lilikuwa ni kwa njia ya foul alionekana akitoa ishara ya mkono wa kwaheri, na watu wengi wameihusisha hii na tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii kwamba klabu ya Simba haina mpango wa kumuongeza mkataba Saido Ntibazonkiza. Sasa baada ya yeye kutoa ile ishara ya kutoa mkono wa kwaheri, watu wengi wakawa wanasema Saido ndo basi tena ameamua kuyaga ama kuwaaga mashabiki kutokana na mchango ambao amekuwa akiuonesha. Lakini kitu kikubwa ambacho inasemekana kinakwamisha mkataba wa Saido pamoja na klabu ya Simba ni aina ya fedha na urefu wa mkataba ambao Saido amekuwa akiutaka. Saido amekuwa akitaka kandarasi ya miaka 2, lakini pia amekuwa akitaka kiasi kikubwa cha fedha. Lakini kwa upande wa Simba wao wapo tayari kumpa mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia wakiwa wamepunguza kiasi cha fedha ambacho yeye alikuwa anakitaka. Je, ni nani ataibuka mshindi kwenye sakata hili ambalo linaihusisha klabu ya Simba pamoja na Saido? Ni Saido ambaye anataka kandarasi ya miaka 2 pamoja na pesa ndefu, ama ni klabu ya Simba ambayo ipo tayari kumpa Saido kandarasi ya mwaka mmoja pamoja na pesa chache tu? Lakini pia nikukumbushe, Saido Ntibazonkiza mpaka sasa yeye ndiyo top scorer wa klabu ya Simba akiwa ameingia kimiani mara 9, akiwa ameipiku rekodi ambayo aliiweka Jean Othos Baleke ambaye aliondoka Januari akiwa na mabao 8. Pia nakukumbusha bwana, usisahau kutembelea ile website ya pmbet.co.tz ambao kupitia hapo basi ukiweka bashiri zako kuna promotion kubwa kabisa inaitwa Super Royal Sports, ambapo kama utaweza kushinda mkeka wako basi unaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatolewa kila baada ya wiki 5. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama @asap_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.